Nilipokaa ni miaka 53 iliyopita, rais wa kwanza wa visiwa hivi, mpigania mapinduzi mkubwa kabisa barani Afrika, marehemu Mzee Karume, alikuwa ni mastakimu yake. Miaka 53 baadaye, mke wa rais huyo Mama Fatma Karume yuko hapa, na tumekuja sisi tunayohamisha serikali kwenda Dodoma kumtembelea, kusikia maoni yake kuhusu safari ya Dodoma, lakini na mwaka wa 53 wa mapinduzi. Kwa mukhtasari tu, mtu ambaye unamuona hapa mbele yako ni mama, ni bibi kwa vizazi vya Tanzania ya leo, lakini ana historia kubwa sana kwa mapambano ya mwanamke wa Tanzania na Afrika kwa jumla. Tumezoea kuona wanawake wengi wakitunukiwa zawadi kadha wa kadha kwa kupigania mambo mengi sana ya maendeleo yao. Lakini sikia hii kuhusu Mama Fatma Karume. Ni mmoja kati ya wamama ambao waliendesha hila kubwa sana ya kupigania ustawi wa mwanamke aweze kupiga kura, mwanamke wa Kiafrika aweze kupiga kura katika visiwa vya Zanzibar. Na haya yalitendeka wakati bara la Afrika linatumikia miaka 100 ya kutawaliwa. Fikiria nguvu aliyotumia mama huyu kwa ajili ya kushawishi mwanamke wa Kiafrika, mwanamke wa Kizanzibari kuweza kupiga kura, na hatimaye sasa ni sehemu moja ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni kati ya historia iliyotukuka ya Mama Fatma Karume. Lakini mbali ya hiyo, inatukutanisha hapa kama ni mke wa rais wa kwanza wa visiwa hivi na makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia inatukutanisha hapa kama ni mmoja ya mke wa wapigania uhuru mahiri kabisa walioleta heshima ya Mwafrika. Mama Fatma, karibu kuzungumza katika safari ya Dodoma.
Asanteni sana.
Naam, mama, miaka 53 sasa ya mapinduzi, unawapa wajukuu na watoto wako picture gani? Karibu.
Kweli Wazanzibari 57 tulifanya uchaguzi, wakafanya uchaguzi wanaume tu
Mwaka 1957 hiyo.
7, walifanya wanaume tu. Kwa bahati vilikushaanzwa vyama Afro Shirazi na Hizbul Watan Raia Sultani.
Na
Kwa bahati nzuri tukashinda sisi viti vya kuingia katika ligi kuu vyote 57. Lakini walipiga wanaume tu watupu. Basi ikaambiwa itakuja voti 61 ya kupiga. Bara hawajapiga voti. Sisi ndio tulikuwa tunapiga voti.
kwa kuwasaidia wajukuu hawa ni kwamba kura haikupigwa kule bara.
Haikupiga
Kura uchaguzi, yani manake hiyo vote.
uchaguzi.
Haya, asante mama yangu, endelea.
Basi sisi tukapata hamasa kwa sababu vyama vilikuwa vinatutumka, na hapa ilikuwa lazima tupige voti ndio tupate serikali. Kwa sababu tulikuwa tunatawaliwa na Mngereza, tunatawaliwa na usultani. Vitu viwili tulikuwa navyo. Lakini tulipata hamasa kwa sababu tulikuwa na matatizo mengi. Waafrika hawajulikani, watu wa Kiafrika hawasomi, watu wa Kiafrika wenyewe wazazi wao mishahara ilikuwa shilingi 2 tu. Shilingi 2 mshahara, anafanya kazi mtu mwezi mzima. Karani mkuu anakwenda kule anatumwa kutwa tu, anapeleka mabarua huko anapata shilingi 3 kwa mwezi, shilingi 3.
Mwafrika huyo.
Mwafrika huyo wa nchi hii hapa
Wajukuu mnayasikia hayo? Haya, tuendelee.
atakula nini? Kwa hivyo walipata hamasa watu ili tupate na sisi uhuru, Mwafrika aje juu. Basi watu wote waling'ang'ania. Sasa kwa bahati, baada ya 57 kuingia 61, kipindi hicho vurugu ikawa iko, fujo likawa liko nini. Serikali ya kikoloni wakati ule inatawaliwa na nani, Leba, kwa sababu hawa mara nyingi walikuwa wanaingia Leba, wanaingia Conservative. Leba wao matatizo yao tangu nafahamu mimi hivyo hivyo, wanaweza kuchukua miaka 5 au miaka 10 alafu akaja Leba.
Ndio. Conservative alafu akaja Labour.
Hii ndio utaratibu wake Waingereza hao.
Naam, karibu. Waingereza hao. Naam.
Sasa kipindi kile ilikuwa Leba ndio anashika hatamu ya serikali pale. Wakamleta Mzungu mmoja anaitwa James Johnson, member of parliament, wakamwambia nenda akasikilize matatizo ya Wazanzibar huko. Akaja hapa James Johnson, kaja ni mgeni, si wa Afro Shirazi peke yake, ni mgeni wa vyama vile vyote mpaka Hizbu. Basi kafika yule mzungu hapa. Alipofika mzungu ile, wakashirikiana wampangie wapi, wakampangia nyumba hii ilikuwa ya Aga Khan.
Naam.
Hapa nyumba sasa hivi ambayo ya usalama ilikuwa Aga Khan, nyumba yake ile.
Naam, naam.
Kuna nyumba nzuri siku hizo, akampangia pale, akaja kafikia pale, akasema nataka kuzungumza na kuona hali ilivyo. Akaenda akazungumza na nani, chama cha Hizbu, akazungumza na chama cha Afro Shirazi. Mimi nikamwambia mume wangu, nikamwambia
Mzee Karume.
lakini wakati nishaanza wanawake tunakwenda mambo yetu ya umoja wanawake, nikamwambia sisi tunataka tuingie katika uchaguzi na sisi huo utakaokuja 61, tuombeni huko. Huyu mzungu akija mwambieni hilo swala. Wakamwambia wanawake wa Zanzibari wanataka wapate nao nafasi ya kuingia katika uchaguzi. Basi yule mzungu akasema kweli, lakini mimi nataka na wanawake nao wenyewe waseme ili nipate uzito na ushahidi wa kutosha wa kwenda kule kuzungumza. Basi nikaja nikajibiwa mimi, utaweza kuitisha mkutano eh? Nikamwambia mimi nitaweza kuitisha mkutano, lakini mimi Kiingereza changu sio kizuri, tazungumza naye nisije nikapata makosa ndani yake. Akasema tunaye kijana wetu anaitwa Abdalla Mzee, kwa Mngereza kuliko wewe unavyojiona napo Marini.
Naam.
Akasema basi niletewe yule awe mkalimani wangu. Basi kaletewa. Nikafanya mkutano kwa Sheikh Amir Taju pale, nikawaita wanawake wakaja wote.
Naam.
Hizbul Watani hawana wanawake, wanawake wao hivyo hivyo tu wana nani, lakini hawana ile group. Wakaja wanawake group sehemu zote za mpaka za mashamba, akaja tele pale. Mimi nikaja pale nikasimama, nikamuomba,
Naam.
nikazungumza, nikaomba mie kwamba waje tupate na sisi uhuru. Nikazungumza na wenzangu chama chetu cha umoja wa wanawake, tukazungumza nani, Hizbu hawana umoja wa wanawake, sisi ndio tulikuwa na umoja wa wanawake.
Naam. Ndio.
Basi kupata nafasi ile, mzungu akaipeleka Ulaya. Alirekodi nadhani kidogo, kwa sababu wenzetu hawa wameamka zamani.
Ndio, ndio.
Aliporekodi kidogo akaipeleka kule, rekodi vyao vilikuwa vidogo vidogo tu, alo alo, sauti ya kusikiliza huko, akaipeleka kwenye Lancaster House kwenye mkutano wao wa wabunge, akaipeleka ile, akaeleza kwanza, akasema sauti yake mwanamke hii, kusema na maneno matatu, akasema basi enough, hatuna haja kuendelea. Ikaletwa ruhusa kwamba wanawake wanaweza kuingia akapiga kura.
Naam.
Tukaletewa, lakini ruhusa ile itakuja itafika wapi? Ruhusa ile itakuja itafika serikalini, kwa sababu sisi hatuna serikali, tuna chama tu
Serikali ya kikoloni ndio.
ya kikoloni. Ikapokewa kule, kwa tukaambiwa wanawake wamepata nafasi ya kupiga kura, lakini wakaweka masharti mazito, na waliweka wakoloni wakati ule masharti yale mazito kwamba wanawake wetu wasingepata nafasi kuingia,
Hasa wale wanawake wa Afro Shirazi Party kwenye uchaguzi.
wasingeingia kwenye uchaguzi, wasingepata nafasi ya kuingia kwa sababu waliweka masharti ya kuwa lazima mwanamke yote awe anaweza kutimiza shilingi 3 kwa mwezi ndio apige kura.
Naam. Ndio apige kura. Wakati huo mwanamume aliyemuoa mwanamke mweusi anatumwa kwa shilingi 2.
Anapata 2, yeye ataipata shilingi 3.
Naam.
Kwa hivyo tayari ilikuwa ishawa disqualify mwanamke hapo kupiga kura.
Inatoka hapo, anatoka.
Na.
Tukaletewa hapa sasa, tukaambiwa hali hii. Mimi nikamwambia tunakubali, waweke masharti haya. Yakawekwa masharti haya. Mimi nikakaa na Mzee Karume, akaniambia masharti yenu haya, kama tutayaweza hayo, wewe usijali. Sisi zamani umoja wetu wa wanawake, napita mashamba mote kuwafahamisha watu mimi na mlokuwa nikifuatana naye bibi moja akiitwa Bi Sumaili, Bi Mashavu, Bi Sumaili mtu mzima.
Na.
Tunakwenda kule kaskazini, kusini na nini, tuna ya vijijini, tukawatoa wanawake, tukawapa hamasa vizuri mpaka na Pemba.
Maeneo yote ya vijijini. Na.
Nikamwambia tutafanya sisi. Wakati wa chama chetu hicho cha umoja wanawake na Afro Shirazi, tulikuwa na mashirika na serikali za ki West,
Magharibi.
magharibi, Ujerumani, Urusi, kwa sababu na wao wakati ule walikuwa nayo nafasi ya kuwa na wanawake.
Naam. Ndio.
Sasa hivi ndio imevunjika tena, unajua sasa mambo yote hata wanawake sasa hivi hawapo, lakini sisi tunao wanawake.
Ndio.
Lakini Ulaya sasa imetoka hiyo, hakuna wale wanawake wa zamani, kwa sababu kulikuwa na vyama vya umoja wanawake, wakawa wanatutembelea, wanatuletea vitambaa, tuka sisi tunapata vyarahani, tuna yani tulivyopata vile kabisa, tutafute vyarahani, tukaomba vyarahani tukaletewa, tukaomba mavitambaa wakatuletea, tukanunua masufuria, tukanunua majiko ya mkaa, tukanunua miko. Ilikuwa uchaguzi unapoanza watu kuandikisha, wanasema mwezi huu tunakwenda kaskazini, tukimaliza tunakwenda huku, tunakwenda huku, tunakwenda huku.
Yeah.
Sisi kaa kwetu nafuu. Wanapokwenda kaskazini tunahamisha, tunapeleka masufuria yetu, tunapeleka mavarahani yetu, tukawafundisha, tukawa tunafundisha. Wewe utapika nini? Mimi nitapika maandazi. Wewe utashona nini? Mimi nitashona. Wewe utafanyaje? Nitapika vitumbua. Wewe utafanyaje? Tukawafundisha wanawake wetu kutokana na hali hiyo. Bahati nzuri wakaipokea, kwa sababu tukaona watu wana hamasa, watoto wasomi, wakaipokea. Kusini tunapeleka, wakifika wale watu kwenda kuandikisha kura, kwa sababu wako watu wa upande wa Hizbul Watan na wako wa Afro Shirazi, wanajadili wale watu wale. Sasa akifika mimi Fatma Karume ya kuandikisha hapa, mzaliwa hapa, nini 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 nini, Sheha anasema kweli huyo mtu wa hapa. Sasa anatoka mtu wa pili anasema a yule upande wa pili anasema huyu sio hapa, yule hivi, wana elezana elezana mpaka wanafika.
Yeah.
Anasema huyu hajatimiza umri, huyu hajatimiza, ana kipato gani? Tunaita kipato, kipato chake kimefika vipi? Wanakwenda basi, mimi kipato changu kikubwa, mimi nauza maandazi napata kila siku shilingi 300. Sasa nikose mwezi mmoja kwa shilingi 300? Ah, kweli, wengine si kweli. Sasa wengine wanaaminika pale pale, wengine wanakuwa hawaaminiki, wanasema twende tukaone. Akifika kule anakuta miko ya maandazi, mafuta, wanakubali. Kwa hivyo
Ile hamasa uliyoifanya ya kununua miko, majiko yale, imetumia njia ya kumuibua mwanamke wa Kiafrika huyu kuweza kupiga kura.
ili mwanamke.
Naam, naam, asante sana. Naam, shukrani.
Alafu kulikuwa na kazi ya kufanya mikoba ya ukili.
Naam.
Mimi mwenyewe nikishona mikoba ya ukili hii iliyo kwamba sasa hivi na mikono, unaujua, nafikiri wewe Marini unaujua mkoba wa ukili wewe.
Bila shaka ni mikoba ambayo ina maarufu sana hapa visiwani Zanzibar
Basi maarufu sana visiwani. Basi ile tunafundisha wanawake, anakwenda mtu anashona, tunapeleka Ukindu akashona. Mimi nashona mikoba, nauza shilingi 50. Mikoba yangu mitano sita, sijapata hizo shilingi 300. Sijafika huko 300. Hivyo wanawake wa Unguja na Pemba wakapata nafasi ya kuingia kupiga kura.
ya kupiga kura. Tumeona jinsi Mama Fatma Karume alivyoisaidia sauti ya mwanamke wa Afrika, tena wakati ambapo Afrika inahudumu katika kutawaliwa kwa miaka 100.
ya ukoloni. Watu kama hawa wanastahiki taadhima kubwa na tunzo za hali ya juu kabisa.